Anataka that, unasikia hu baby girl anataka kitu kafu, anapenda mukuchu, anapenda cash na.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mko aje? Mko poa? Watu wa Chelsea wako wapi?
Eh, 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 eh.
Ai, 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 ai. Hao watu wangetuambia tu walikuwa wameenda kutafuta watu wa Chelsea, si ndio?
Ndio.
Bas, mimi pia nimefurahi kuwa na nyinyi. Mimi kwa majina naitwa Eriko na mimi mtaani ni pale Maraba. Na unajua nyinyi wote ni watu wetu wa town, si ndio?
Eh.
Wakati kuna shida unasikia sijui noma zimetokea town kidogo, sema imelost, eh? Kidogo mnasikia wameshika majamaa wamepeleka sijui wapi. Juzi niliambiwa mlishikwa, si ni ukweli? Kwa na hakuna kitu ambao mnashikiwa, si ndio? So mimi niko pale town, nataka nikuje tutembee na nyinyi, tuongee, tupige story, tuangalie shida zenu, alafu tuone mahali tukupitia na huyu balo wenu, tuone mahali tunaweza saidiana, si ndio? Mimi ni kijana kutoka kule Maraba, niko na maboys wengi sana wanakaa pale Maraba, mimi nawajua. Alafu wengi wanapenda kutembelea kina Sam, si ndio? Tukae pamoja tupange hii town yetu, si ndio? Si ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mko fiti? Kitu ya kwanza discipline ya kitu ya kwanza. Alafu ukuwa tao si lazima ukuwe na kiongozi, lakini kiongozi ni wewe wapo hivyo mwenyewe. Ukitaka kujiongoza utajiongoza. Ukitaka kutoka hapa kwenda Kisumu mwenyewe, si ndio? Lakini discipline ni kitu ya kwanza. Ndio mtu akuite mahali lazima unyenyekee. Niko na majamaa wenye huwa wananisaidia kazi kiasi, but si machairman, but as long watu kama nyinyi lazima waongozwe.
Bado ni machama ni tu bado, acha venye anasema. Bado ni machama ni wenye unasema.
Sawa sawa. Haya, ila alikuja
Hilary. Mark.
Mark. Hey.
Habari zenyu? Nzuri.
Ya vile mmesikia, mi naitwa Hilary, lakini mi si wa Kenya hapa, mi ni wa Uganda wa Museveni. So nasema hivi, si ndio tulikuwa tunakaa na vijana kuwa wasafi, bila sisi huwezi kuwa wasafi, hata kama wanakataa. So ni wale viburi tu, kiburi, lakini huwa tunatuliza hata kama ni wakubwa. So nashukuru sana, nashukuru sana kwa wageni ambao mmetutembelea. Hata wenzangu kwa kufika, nashukuru sana kwa heshima yenu kuja kusikiza ambapo wametuita tujue wametuitia nini. Nashukuru sana. Alafu kwa viongozi ambao tuko nao hapa, na kuna viongozi wenye wako huko ndani hawajajitokeza. So tunasema sisi ni viongozi ndio, na tunaongoza hawa wadogo, tufurahii wakiishi mtaa, wakilala nje, na sisi tuna makao yenye ambayo sisi tunakaa ndani. Sisi tungeomba kama tungepata kazi ambayo tungepata ya kufanya ili tusaidie hawa wadogo, bila sisi hawawezi. Juu wakinyang'anya kitu mpaka wakimbilia kwa huyu mkubwa ambaye atakuwa karibu awasaidie. Sisi tukipata kazi tutaweza kuifanya na tutafanya tukijua tunafanya tukisaidia hawa wadogo. Kama tungekuwa na shelter ambayo ingekuwa imejengwa kama place tu ya wadogo, juu kuna wenye wanajitolea kwenda kusoma, juu ni wengi shida ziko nyumbani, wanaishi na step mother, si kupenda kwao kuja mtaa. So kama tungepata kama kitu ya kuweza kuwasaidia, hiyo ndio ingekuwa usaidizi mzuri. Juu usaidizi ya kuja kukula na kuenda, hiyo si usaidizi, hiyo si usaidizi yoyote. Juu chakula ni kila mtu anapata, na wenye wanakutana nao, kuna wenye wanawasaidia na kuna wenye hawasaidii. Usaidizi mzuri ni ile yenye tunapata vile tunajenga wadogo. Sisi wakubwa tunaweza jitafutia, lakini kujitafutia ndio ni ngumu, kwa maana kazi kupata ni shida, kwa maana wengi wetu hatuna maidi. Na ni vile tu kuna wenzangu wako hapa, lakini mimi nina mengi sana ambayo yamejaa kwangu sana kwa akili yangu. Juu hata mimi ningekuwa na uwezo wa kusaidia, ningesaidia wengi. Haya, wacha nisikaribishe wenzangu hapa. Tuko na Weida.
Yeah. Hapa hivi my name ni Weida na mimi niko hapa kama mimi ni mmoja wao hapa.
Hata hivyo na mimi ni leaders kama hawa watu wenzangu hapa, na ningependa yani au wote muweze kuwasaidia venye nani amesema hivyo hivyo hivyo. Kwa majina naitwa ati Lemuya Brian.
Habari zenyu wote. Kwa majina naitwa Mark. But sisi unajua tukiwa tao hao vijana wadogo hao tunataka yani wale wasee wenye wako nje wasijaribu, yani najaribu kuwapatia protect. Hiyo ndio nilikuwa nayo ya kusema.
Oya wasee, mambo, I hope mko poa. Wageni wetu, mi nashukuru mmetutembelea. Si rahisi wasee wakamu waone watu kama sisi, ni ngumu sana, but ni proud sana pia tunashukuru God kupitia kwa nyinyi pia mnatukumbuka, kuna watu wenyu hapa CBD. Kitu ingine ni mi naomba maboi tujipe imani, siku moja katafunguka tu. God anaishi na God akiishi pia nyinyi mtafanikiwa kimaisha. Nashukuru sana, wacha siku ikuwe njema. Kwa majina niite Hamza Igunza.
Ni aje tena? Mi nashukuru organize. Najua jamaa alinipigia simu usiku akasema vipi tunaweza pata vijana? Akasema kama ni pahali pa kukula na kuvaa wako, lakini ingekuwa ni mambo mengine siwezi. Nashukuru sana amekuja, ametoka kwa makazi zao, amekuja kukutana na sisi. Na mimi kitu nawaambia kama chakula iko ya kutosha, hiyo ni fiti. Manguo ni lazima, yani si lazima, lakini zikuwe mingi, mmoja wao asikose. Lakini vile tumechelewa kiasi but ni sawa, umeomba msamaha, but siku ingine ni sawa. Naona mama yetu ako hapa. Mimi na mami huwa tunakaa pamoja, najua wewe unajua mami. Pia sisi tuko na organize but ya 29/11 huwa tunafanya na kazi na ama jamaa kila siku huwa tunakutana. Tunashukuru sana pia nyinyi mkiwa mkijiunganisha na sisi pia itakuwa ni nguvu kubwa. Kitafuta pia sisi tuko. Tunashukuru kwa ile yote na watu wache wa enjoy sherehe ya leo.
Olunga tugotee, Olunga atugotee.
Asante basi. Olunga kwa mtaa eh?
Olunga atugotee.
Olunga bana.
Olunga atusalimie.
Public demand.
Olunga.
Olunga anasema amesahau maneno nyumbani. Sasa wacha atatugotea baadaye.